Nifanyaje ili nizae matunda? Namba moja ni kuishi maisha kwa umakini. Nawezaje nikazaa matunda kwenye ndoa yangu? Nawezaje nikazaa matunda kwenye kazi? Nawezaje nikazaa matunda kwenye haya maisha ambayo Mungu amenipa kuishi, matunda yanayoonekana? Namba moja ni lazima uishi maisha ya umakini. Mahali ambako ulikosea kwanza jifunze na usirudie makosa. Mahali ambako uliwaamini watu kwa haraka ukawapa, usirudie tena. Kuchagua watu ambao utashirikiana nao kwa umakini sana. Je, unayaishi maisha yako kwa umakini ili uzae matunda? Ndio maana Biblia inasema heri mtu yule asiyeketi barazani pa wenye mizaa. Watu wenye mizaa ni watu ambao hawaishi maisha yao kwa umakini. Wanaishi maisha yao kwa upuuzi. Wanaishi maisha yao wakitania. Wakileta utani kwenye biashara ambayo imekugharimu miaka 10, wanataka wailete iharibike kwa siku moja. Nataka uwe makini. Hajui ni gharama gani umekitengeneza. Anasema heri mtu yule asikaa barazani pa wenye mizaa, wala kusimama njia ya wakosaji. Watu wanaishi maisha ambao pasipo kujua principle na taratibu ya hilo eneo ambalo lipo. Kwenye ndoa inatakiwa iendaje? Kwani ukiishi maisha kwa umakini, kwa kuyasoma, kwa kujifunza, utakuja kugundua kuna vitu vingi sana na utaanza kuzaa matunda. Sidhani kama kuna watu wanapataga wakati wa kujiuliza baadhi ya maswali, baadhi ya vitu, kuishi maisha yao kwa umakini. Ukiwa unatania, miaka itaenda 40, 50 na utaondoka kwenye hii dunia hauna matokeo ya kuonesha. Kwani kuzaa matunda ni nguvu, kuzaa matunda ni kushindana. Karama ya dabasaya. Namba 2, nitawezaje kuzaa matunda? Kupata wakati mzuri wa maombi, muda wa utulivu. Utakuta uko busy na biashara na kazi na kila kitu, lakini unaga wewe muda wa utulivu. Wewe uzungumze na Mungu kuhusiana na biashara yako. Wewe uzungumze na Mungu kuhusiana na maisha yako. Yaani ni wewe uhojiane na Mungu. Tunaita quiet time. Sio wewe unaomba kwa Mungu. Kwa Mungu nina magonjwa, nina tabu, nina njaa, nina shida. Mungu ulinileta nifanye nini? Mungu mwezi huu nifanye nini? Unakaa na Mungu unamzungumzisha kwenye baadhi ya vitu. Ni lini hichi kitatokea Bwana? Pata wakati wa utulivu wa kuomba na kuuliza Mungu. Kwa kuishi maisha kutokumtafuta Mungu ni kuishi maisha hatari ya utani. Anasema heri mtu yule asiyekaa katikati ya watu wenye mizaa, wala kupita njia wakosaji. Namba 3, lazima uwe na muda wa kusoma neno na uliruhusu neno kubadilisha maisha kwako. Sio tu kusoma neno na uliruhusu neno kubadilisha maisha kwako. Kuna mtu anajua kabisa kuzini ni dhambi lakini hawezi kuacha. Kuna mtu kabisa anajua ana hasira, lakini hiyo hasira yake ameibebelea. Mimi ndio nilizaliwa hivi, mimi ndio nililisi hivi, huaga baba yangu mwenyewe anachukiaga hivi, na mimi ndio nachukiaga hivi. Yaani anajua neno. Biblia inasema wala, anawambia msiruhusu hasira. Anasema wala mpate hasira lakini msitende dhambi. Muwe na hasira lakini msitende dhambi. Siku isiishe bila hiyo hasira kuondoka. Lakini unamkuta mtu anajua neno hilo na ana hasira wiki nzima. Mtu mwingine anaelewa kabisa baadhi ya vitu, lakini hayuko tayari neno liyabadilishe maisha ya kwake. Neno linamwambia nyenyekee mbele za mume wake, awe mnyenyekevu, lakini yeye ndiyo moto. Kwa nini? Analijua neno lakini hajaliruhusu neno limbadilishe. Shida, kuna baadhi ya watu wanasema tunaomba sana mbele za Bwana lakini hatupati kitu. Ni kwa sababu gani? Hawaliamini neno la Mungu.